Moyo wa Kanisa, mwongozo wa kujifunza Biblia. Tunakukaribisha kwenye robo ya tatu. Tunakuwa na kichwa kinachosema L'Epitre aux Ephésiens ama barua kwa Waefeso. Kwenye juma hii ya tisa tunakuwa na somo linalosema Une vie de sagesse, kwa Kiswahili maisha ya hekima. Notre verset clé se trouve dans Ephésiens chapitre 5, 15 à 17. Prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez les temps car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur. Kiswahili wa Efeso 5:15 hadi 17. Angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkitumia vizuri wakati wenu, kwa maana siku hizi ni za uovu. Kwa hiyo msiwe wapumbavu, bali tambueni matakwa ya Bwana kuwa ni ya wapi. Ndugu mpendwa, ikiwa ni mara yako ya kwanza kutufuata, na kusihi kwa unyenyekevu wote kusubscribe kwenye shene yetu hii na uwe ukiwasambazia wengine, ili kwamba sote tubarikiwe. Ukiwa na swali ama changamoto yoyote, usisubutu kusita kutuandikia kwenye namba hii ya WhatsApp ama kutuandikia kwenye comment. Karibuni na kukaribisha kwenye somo la leo ambalo ni la mercredi inayokuwa na kichwa kinachosema Saisir l'opportunité. Saisir l'opportunité. Shairi yetu inapatikana kwenye Waefeso, Ephésiens chapitre 5 verset 15 à 17. Ephésiens 5 15 à 17. Nasema, prenez donc garde de vous conduire avec circonspection, non comme des insensés, mais comme des sages. Rachetez les temps, car les jours sont mauvais. C'est pourquoi ne soyez pas inconsidérés, mais comprenez quelle est la volonté du Seigneur, parole de l'Éternel. Hapa wanatuonyesha namna gani tunaweza kukomboa muda tunapoangaziwa na Yesu Kristo. Kwa hivi, kwa wale ambao bado wangaliki macho, ambao hawajalala, Paulo anasema kwamba Kristo atawaangazia kwenye mstari ule wa 14. Lakini sasa nini kinatokea wakati Kristo anatuangazia? Anafafanua kwa kutumia muundo mkate hapa kwenye mstari wa 15 na 17 unaokuwa na mawaidha katika fungo la 16. Hivi kwenye fungo la 5 anatuambia msiende kama wapumbavu, lakini enendeni kama wenye hekima. Anatuepusha kutoenda kama wapumbavu, lakini bado bali tuende kama wenye hekima. Na kwenye fungu kile ya 17 utaona pale wakituambia kwamba usiwe mpumbavu, nisiwe mpumbavu, lakini kuelewa nini iliyo mapenzi ya Mungu. Kwenye 15 na 17, usiwe mpumbavu lakini uelewe nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Hivi tambua ya kwamba ilikuwa na hekima lazima kuelewa mapenzi ya Mungu. Sio kwamba tunajitolea hekima. Hekima ya kibinadamu sio hekima, lakini hekima halisi ni kujua yaliyo mapenzi ya Mungu. Tutasema mtu fulani ana hekima wakati anatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Naendelea ikisema kwamba mawaidha ambayo Paulo anayaweka hutuambia jinsi tunavyopaswa kuishi ikiwa tunatembea kwa hekima katika siku hizi zetu za uovu. Sawa sawa na jinsi unavyotembea mahali panapokuwa na mawe, sijui miba, unatembea unapokuwa mwangalifu sana. Ni vile ndivyo wanatuita kuishi tunapokuwa na makini, uishi maisha tunapokuwa na wenye makini sana, kwa sababu tunaishi katika siku za hatari. Hivi katika hali hii Kiyunani asilia hutusaidia kuelewa vyema maana ya mawaidha ama ya opportunity ama ya kuishi tunapokomboa muda. Alitumikisha hapa neno ambayo inaitwa exagorazo, ambayo maana yake ni kukomboa ama kutumia kadri iwezekanavyo ili kutumika kwenye mapatano yanayotolewa sokoni. Naposema hapa tukomboe muda, tutumie kadri iwezekanavyo kutopoteza muda, tunapojua ya kwamba hiyo neno kairos ama muda ama wakati huonyesha wakati mwafaka wa kufanya jambo fulani. Leo ndiyo muda kwako mpendwa wa kuamua kumpendeza Yesu Kristo, kufanya yaliyo mapenzi ya Yesu Kristo. Hapa fraze ya mwisho inasema bien que nous ne puissions pas acheter le salut, l'imagerie est toujours appropriée. Prenez rapidement ce qui nous est offert à Christ. Hata kama wokovu hatuulipi, hatuununui, lakini ni lazima tuharakishe kupokea ule wokovu ambao tumeupata kwa neema. Ndiyo maana mahali pengine Biblia inasema unaposikia sauti ya Yesu Kristo usifanye moyo wako kuwa mgumu. Hiyo mara unapopokea hiyo sauti ya Yesu Kristo kuisikia, Papo hapo mkubali na kumpokea wokovu binafsi ndani ya moyo wako, kuamua Yesu Kristo apate kutawala maisha yako. Sio kwamba kungojelea mwaka kesho ndipo nitaamua kumfuata Yesu. No, achana na mabaya yote unayokuwa nayo kuanza sasa. Usiperdre wakati, saisissez l'opportunité, komboa muda leo wa kupokea Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo kwa kuwa umetuonyesha kwamba muda tunaoishi ni mbaya sana, lakini ni lazima tusiperdre hii opportunité. Huyu msikilizaji na mimi leo ndiyo muda wetu wa kukubali. Njoo ukaa katika moyo wetu, moyo wangu na moyo wa msikilizaji, na tuishi maisha matakatifu katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kwako.